Sio kila mahusiano yapo kwa ajili ya ndoa. Kuna mwingine yupo kwenye huo uhusiano hata kama ni miaka 3, bado kuna vitu hajaridhika na wewe, au kuna
Sasa tunaendelea kukaa ili weje?
pengine ndo yupo anatafuta kujiridhisha. Akishaona kabisa hapa nimeshindwa, au hapa anavyoona kabisa hapa hapana mke, basi anaamua kujitafutia wengine.
Mm.
Ndo ilivyo.
Mm.
Si tumeona hata Hamisa Mobetto naye tunamuona kazunguka wewe kwenye uhusiano sasa hivi, sio watu wanaanza kutangaza ndoa.
Mm.
Kwani katoka kwenye uhusiano mahusiano mangapi kwa alipotoka nayo kaja mpaka juzi kaishia kwa Nigeria, sasa hivi aya kwa Burkinabe.
Aziz Ki.
Hiyo ndo safari ya maisha ilivyo.
Ehe, ndo safari ya maisha ilivyo. Sasa unavyosema ile kwa inavyoenda sasa hivi na mjini Insta kulipochangamka,
Hivi ile kweli ni ndoa?
Na ndio maana wanasema katika dunia kila mtu na mtue.
na mtuwe na kila mtu na riziki yake na kila mtu na bahati yake ambayo Mungu mwenyewe amemwandikia.
Kila mtu na mtue. Kila mtu na riziki yake kabisa. Mm.
Kwa likija swala la ndoa, hata kama mtu unajua kuna mtu watu wanavyomwataki tu Zuchu au lewe kang'ang'ania, huwezi kujua. Pengine Mungu bado anamwambia endelee kung'ang'ania hapo, ni ya kwako. Na kama sio ya kwake, basi kuna siku hapa tutajua ile nafasi ni ya nani. Tuko hapa hapa. Lakini kwa sasa tu, kwa sasa wakati yeye ndo anakula hayo maisha, wamuache aendelee yale hayo maisha yake.
Pengine haina mwenyewe. Anakaimu.
Anakaimu.
Akaimu kwa sasa.
Akaimu. Kwa hiyo inawezekana baadaye akawa rasmi
Akawa
Ila kipo.
au akapigwa chini akaja kukaimu mwingine.
rasmi ama akapigwa chini akaja mwingine, akaja mwingine mwenye nafasi yake ambaye Mungu amemwandikia.
Wamekaimu wengi pale.
Kukaimu tena.
Yeye anatamani kuolewa, lakini muoaji ni mwanaume. Kwa hiyo angekuwa yeye mwanamke angekuwa na uwezo na imani, saizi ingekuwa ndoa ishafungwa.
Ndo anayekaimisha vyeo huyo.
Lakini sasa yes, lakini
Sio yeye, hata waliopita pale wangekuwa na uwezo tayari.
Lakini
sasa muoaji ni mwanaume,
Na ndo kauli ya mwisho.
na mpaka awe tayari.
mpaka awe tayari.
Mpaka awe tayari.
Na ndo kasema kabla ya Ramadhani.
Halafu